Sisi watu wa Isiolo tunataka Wakenya wawe watu mo. Hatutaki Kenya ambaye inagawanywa kwa msingi ya kikabila. Tunataka Kenya watu waishi vile watu ya Uasin Gishu wanafanya nini? Unajua Kenya hii iko kaunti kadhaa ambaye ni cosmopolitan. Uasin Gishu ikiwa mo, Isiolo ikiwa mbi, Nakuru ikiwa ngapi? Tunataka watu waige mfano ya kaunti kama hiyo. Ukiangalia kaunti yangu ya Isiolo, MCA wa Isiolo Town anaitwa Waithaka. Anaitwa nini? Ni mtu wa kutoka wapi? Wa kutoka Mlima, si ndio? Hata sisi watu wa Isiolo tunasema sisi ni watu ya Mlima. Lakini tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Tunaelewana jamani? Na hatukui nyuma ya Daktari William Samoei Ruto ati kwa sababu yeye ametoka Uasin Gishu. Tunakuwa nyuma yake kwa sababu ya ile kazi anafaa. Na nataka kuwaelezea kazi kadhaa ambayo daktari amefanya. Kazi ya kwanza, sisi watu ya Northern Kenya, mkoa wa Kaskazini na Upper Eastern, barabara ambayo Wakenya wanafanyia kejeli ndani ya mtandao, wakikejeli rais ati anajua majina ya nini ya barabara. Barabara kutoka Isiolo inafika hapo Kulamawe, inafika mahali inaitwa Boji, inafika Garbatula, inaenda Eldere, inaenda Tarbaj, inaenda Kutulo, inafika Mandera. Hiyo barabara vile tunaongea na nyinyi hapa sasa Uasin Gishu iko 40% inaendelea. 40 inamaanisha baada ya miaka 5 hiyo barabara itakuwa imefanya nini? Imeisha. Hiyo barabara sisi kama watu ya Northern Kenya tumeingoja kwa miaka 61, 61 years kutoka Kenya ipate nini? Uhuru. Hiyo barabara ilikuwa tu kwa books vile Mheshimiwa Alafi alikuwa anasema. Kila serikali inasema hiyo barabara itaje? Kutoka serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya hayati Mzee Moi, serikali ya hayati Mzee Kibaki, serikali ya UK Uhuru ambaye ameretire. Hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa tu na haijatengenezwa. Lakini sasa tunaona barabara inafanya nini? Na mimi kama gavana wa Isiolo nataka kuthibitisha leo hiyo barabara iko kuendelea na iko na contractor 7 tofauti.